Makutano ya mtu na Mungu yapo kwenye moyo safi wa mtu. Wangapi wanataka kukutana na Mungu leo? Haleluya. Baada ya hili somo ninaamini kabisa utaenda kuonana na Mungu uso kwa uso asubuhi ya leo. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu. Nasema Isaya sura ile ya 53. Isaya 53 na ule mstari wa 4. Isaya 53 na ule mstari wa 4, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Kitu ambacho Yesu alikuja kukifanya kwenye hii dunia ili wanadamu wawe na makutano mazuri na Mungu aliye hai, alikuja kushughulika na mioyo yao. Maandiko anasema aliyabeba masikitiko, alizibeba huzuni, akazigongelea pale msalabani. Punguzie hayo kidogo. Kwa hiyo Yesu kitu ambacho alikuja kuifanya hapa duniani ni kwenda kuondoa huzuni zilizo ndani ya watu, kwenda kuondoa masikitiko yaliyo ndani ya watu. Kwa nini? Kwa sababu huzuni ilikuwa ndio ukuta wa kumzuia Mungu asiseme na watu. Masikitiko yalifanyika kuwa kizuizi wanadamu kutokutana na Mungu. Alikuja kuondoa masikitiko ndani ya mioyo ya watu ili watu waweze kukutana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutana na mtu ambaye moyo wake umekuwa safi, moyo ambao hauna masikitiko. Hapo ndipo Mungu anaenda kukaa na kusema na huyo mtu. Kwa hiyo wakati Mungu anatamani kusema na wanadamu, alishindwa kwa sababu mioyo yao ilikuwa imefungwa. Imefungwa na nini? Imefungwa na huzuni, imefungwa na masikitiko. Kwa hiyo Mungu alikosa nafasi. Sasa Yesu alipokuja, alikuja kusafisha moyo wa mwanadamu uwe safi, uwe mweupe, ili Mungu aweze kukaa hapo, aweze kusema naye. Kwa hiyo roho ya masikitiko sio roho ya Mungu, ni roho ya kuzimu, ni roho ya vifungo. Ukiona leo naishi maisha ya masikitiko, maisha ya huzuni, jua kabisa kwamba sio Mungu, ni adui amepandikiza hiyo roho ndani yako ili usikutane na Mungu kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa furaha, na yeye anaketi mahali penye furaha. Mungu ni Mungu wa amani, anakaa mahali penye amani. Kitabu cha Isaya sura ile ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia inasema kwa maana tumepewa mtoto mwanamume, na huyo mtoto mwanamume maandiko anasema atakuwa na ni mfalme wa amani. Kwa hiyo Yesu alitabiriwa kabla hajaja miaka 700 iliyopita ya kwamba yeye ndiye mfalme wa amani, kuonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu wa amani, na ndio maana hata Melkizedeki alipojitokeza kwa Ibrahimu, Ibrahimu alimuita huyu ni mfalme wa Salemu, yaani ni mfalme wa Yerusalemu, mfalme wa amani. Kwa hiyo Mungu wetu tuliye naye ni Mungu wa amani, ni Mungu wa furaha, ni Mungu wa upendo. Kwa hiyo ili aweze kukaa kwenye moyo wa mwanadamu, lazima moyo wa mwanadamu uwe na upendo ndani yake. Lazima moyo wa mwanadamu uwe na amani ndani yake. Na ndio maana alikuja kushughulika na hizo roho. Anasema Roho wa Bwana juu yangu, maana amenituma, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, alafu kuwaganga mioyo ya watu ambayo ilikuwa imeumizwa. Kwa hiyo alikuja kufungua roho zetu, alikuja kufungua mioyo yetu iwe na amani, ili na yeye aweze kukaa kwenye moyo wenye amani. Sema tena amen. Sema tena amina. Kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 8. Yeremia sura ile ya 8 na ule mstari